Of praising God. Nataka tusikize matangazo. Baada ya matangazo tutakuwa na kutoa. Baada ya kutoa tutakuwa na kumwabudu Mungu na kuomba kwa sababu ya Okay. Yes. Thank you. Baada ya mambo haya tutaomba kwa sababu ya wagonjwa. We have a lot of thanksgiving. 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 Yes. Simon Kupai. Simon Kupai nitakupatia saa hizi tu. Kuja. Simon Kupai, na hopeful unaimba wimbo ya Kimasai. Thank you. Asante. Thank you. Asante sana. The Lord bless you so much. Yes. Karibu. Karibu sana. Tumpigie na makofi, tumpigie makofi anapokuja apatie microphone. The Lord bless you so much. Fika tu hapa. Fika tu hapa. God bless you so much. Na ujaribu kuharakisha. Thank you.
Praise the Lord, church. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Kwa majina ni Simon Kupai. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Enda supa. Semeni supa. Enda supa. Mrs. Yesu. Niko na furaha kuu sana. Wengi wenu hawajui kwa nini. It is 16 years down the line. 16 years down the line. Fighting in this world. Bwana asifiwe. To be where the Lord has put me last Friday, but one. Praise the Lord. I have been struggling for 16 years. Bwana asifiwe. My budget has been for 30,000 every time for 16 years. But last Friday, that but one, my budget now is 1 point something million shilling. Praise the Lord. That is why I want to thank the Lord. Bwana asifiwe. Nikasema leo naenda kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. I've not been here for the last 3 Sundays. I've not been here for the last 3 Sundays. But I didn't knew that this is the first Sunday of December. I did not recognize that. But when I came here, I heard everything is about thanking God, thanking God. I said, what is happening? It is all about me. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. There is a project I'm building now at home, and I have to welcome the bishop to come and launch it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna kitu ya maajabu Bwana amefanya. There is a testimony just on November before the Lord opened the door. I sent my wife somewhere. I told him that go and tell this particular person that I want an attachment in a particular organization. And then the answer is, your husband is not in school, he's just having fun in Nairobi. But after that message, within 4 days, the Lord opened the door. I received a message that Simon, do the budget of this organization, and you'll be the community manager, and you'll be employed once again. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wacha niweke wewe wimbo wa Kimaasai katika jina la Yesu. Unajua naweza ongea kwa sababu I'm just so much happy. Raising from 30, a budget of 30,000 to a million shillings. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio ni maajabu? Kuna binadamu ataweza fanya hivyo? Iko kweli? Hata ukistruggle. Bwana asifiwe. Mpaka uwekeze, uwekeze, uwekeze. Weka. Bwana asifiwe. This is my uncle.
Mama yake na baba yake ni wa kutoka baba moja. Bwana asifiwe. So tulikutana naye kwa mlango, mimi nikienda kubrush nikamwona, nikamwambia unaenda kanisa wapi? Akasema naenda Main Campus. Nikamwambia wacha nikupeleke. Bwana asifiwe. So wacha asalimie kanisa ndio tuimbe.
Uongozi wa kanisa hili, watu wa Mungu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Gideon Letolo. Huyu ni wangu, tulitoka mahali moja, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameweza kunipea nisimame mbele yenu, mbele ya hadhara hawa wote. Ninashukuru Mungu sana. So sitakuwa na mengi sana, wacha Mungu awabariki.
DJ.
Inahusu kujua ama kumtambua unayemfuata. Bwana asifiwe. Sijui kama nyinyi mnawekanga neno mkiambiwa. Nilipoambiwa ya kwamba kuna kazi imeanza, nikashukuru Mungu sana. In one Sunday I went back home, nikafanya kazi ambayo saa hizi ward mzima na karibu Narok West mzima inajua. In one day, one good day. Let me give you a small testimony ambayo sitaisahau. In our family, I was the one to get saved first in 2003 when I was in class 8. Because now, some will think I'm 20 something years. I'm sorry, I'm 36 years old. And then, tulikuwa na ile changamoto ya kimila. Alafu ikakaribia wakati wa kutahiri. Nikaambia baba, baba, mimi siwezi tahiri na njia ya kimila. Mimi nitapitia katika njia ya Kristo. Bwana asifiwe. Tulikuwa watatu. What happened? My father did not agree. But he was trying to chase me away at home, but it was not possible because the hand of the Lord was holding me. Bwana asifiwe. And then we did the ceremony. He agreed to give us our section. He said, now we have the Christian section and we have the cultural section. Bwana asifiwe. The Christians come in the evening. Even me, when I was circumcised, I come back home in the evening because that was the time the Lord has given me. Bwana asifiwe. I went to high school through a lot of struggles. I came back home. I finished school in 2006, started working in 2007, but I have never got what I wanted. Bwana asifiwe. I told the Lord, hata kama nitaenda 40 years, I have to go back to school and I have to fulfill the helping of the people. Bwana asifiwe. Roho yangu ni wa kusaidia. Mimi sifurahi nikiwa na kitu kama mwingine hana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha niwaambie watu wa Mungu, Mungu hupatiana, ila tu hatuwezi ngojea. Bwana asifiwe. Just count 16 years down the line, waiting for what the Lord has said for me. Always remember, the day of the Lord is the best, not your day. In Jesus' name. Bwana awabariki. Naenda nyumbani, nataka nipeleke salamu zenu. Number 2, I have to make an arrangement. Tukuje at least na watu kama 5, 6 ama 10 tuje tuwasalimie kabla bishop hajakuja kutulaunchia project. Bwana asifiwe. We have to be here. Alafu mimi mkuje wapi? Nataka kuona kanisa mzima siku hiyo ya kulaunch hiyo project. I will have a lot of people from Spain, from Kenya. Those are the people now I'm dealing with. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna siku moja mtu amesema, this guy cannot make it. Bwana asifiwe. But I told my wife, usiwahi sikia sauti ya watu. Wanaume wenye wameoa na wenye wataoa na wasichana wenye wataolewa na wamama washaolewa. Bwana asifiwe. Hold your partner the hand. Never hear the voice from outside. Bwana asifiwe. Hata nikiwa kambini kulikuwa na challenges, but I stand with the Lord. Mpaka nikapewa siku ya kwenda kuabudu Mungu kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu awabariki na awatendee mema.
Thank you.
I'm so much grateful being here. This is a nice place to me. It has changed my life. I've seen something ahead. And before I will go, I have to get some handout to train my ushers back there.
Praise the Lord. The Lord bless you so much. Asante. God bless you. God bless you. Siueleze mtu, your status is changing. Yes, thank you. Your status is changing. Glory to God. Thank you so much, Simon. May the Lord bless you so much. May the Lord keep you, even as you interact with people from international, other nations. Thank you so much.
Father, we thank you. Lift up your hand. Father, we give you praise. We surround Simon with the power of the blood of Jesus. Even as he proceeds forth with career and calling that God you have called him. And even God Almighty, as now he interacts with many nations, people from many nations, we pray favor, grace, O God, mighty, mighty, mighty power, and mighty wisdom to be upon him and in him, O God. Continue giving him favor, O God. I pray in Jesus' name that mighty things are happening through this brother in the mighty name of Jesus. You shall connect him more and more to the glory of your name. And because of sacrifice of thanksgiving, Lord, we pray grace of preservation and grace of sustenance, that he shall be sustained and more promotions ahead of his life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord bless you so much. Asante. It's always good to hear such a testimony. Ushuhuda kama huo unajenga moyo sana. It is building so much. You can be connected. Tell your neighbor you can be connected. And be connected with great. Wewe unganishwa na wakubwa katika jina la Yesu. Sasa tutamani kuunganishwa na watu wakubwa wakubwa na mataifa. Hapa tumekuwa tukiomba kwa sababu ya watu wengi kwenda mataifa, na hata sasa itafanyika katika jina la Yesu. Karibu Elda, karibu Elda ututangazie kifupi, baadaye turudi katika jina la Yesu Kristo. Okay. It's a great day.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Askofu, napenda kutoa heshima zangu kwa sababu ya nafasi hii, lakini kitambo niwaletee matangazo, niruhusu pia nishuhudie ukuu na wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na jamii yangu tuna ushuhuda siku ya leo. Sijui kama mke wangu atakaribia. Karibia tu tushuhudie na wewe kwa sababu inatuhusu. Amen. Najua nimeangalia Gracious leo na I was surprised, ni nani huyu ninaona? Lakini mimi na jamii yangu, hata Gracious akikuja, hata waangalie kama ako karibu. Sisi hii ndio jamii ya Elder Robert. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya safari ambayo Mungu ametupea. Imekuwa ni safari ndefu, haijakuwa rahisi, lakini Mungu wetu amekuwa mwema. Siniruhusu atuongeleshe.
Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Amekuwa mwaminifu sana katika jamii yetu. Umbali huu tuko na ushuhuda ya kwamba ni yeye ametushika mkono. Isingalikuwa ni uwezo wake, isingalikuwa ni nguvu zake, hatujui mahala tungekuwa siku ya leo, lakini tunashukuru kwa wema wake, tunashukuru kwa uaminifu wake. Kwa hakika amekuwa Mungu mwema, amekuwa mwaminifu sana, na nashukuru sababu siku kama ya leo, the year 2010, ndio tulishikanishwa katika ndoa yetu takatifu na askofu wetu, na umbali huu tumeona wema wa Mungu, tumeona fadhili zake, ametukirimia baraka nyingi. Niko na watoto wasichana wawili hapa, niko na kijana mmoja, na nashukuru Mungu kwa matendo yake. Umbali huu tunashukuru, tunajua ni wema wake, ni nguvu zake
Amen. Bwana wabariki.
Najua wakati mwingi wakati wa Sunday ya Thanksgiving, if we given opportunity every one of us, kuna nafasi nyingi ambazo ama tutaelezea mambo makubwa na mengi ambayo Mungu anatufanyia. Meanwhile, church choir wajiandae ili tunapotoa sadaka zetu na zaka zetu za kumi, wana kwaya watakuja hapa mbele ili waweze kumsifu Mungu na wimbo huu ambao wamejiandaa. Hata hivyo, fungu la kumi lote ni la Mungu, all the tithe belongs to God, na wote walio na fungu za kumi waje mbele ili tupate kuziwasilisha mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Si lazima tusome neno, tumesoma neno wakati mwingi, neno la kumtolea Mungu, na sasa be motivated to be faithful to God hata tunapotoa zaka zetu, maana fungu la kumi ni la Mungu. Wote tuharakishe, tuharakishe, tuharakishe. Tunataka tuchukue nafasi nzuri. Microphone hii tafadhali iangaliwe vizuri. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. The Lord bless you. Ya, tunatoa, ninajua kwamba ni Sunday ya mwanzo ya mwaka, kwa hivyo ni vizuri kuwa mwaminifu na Bwana naye atakuwa mwaminifu. God is very faithful to they that are very faithful to him, and we give glory to him forever. He is God and he is able to bless us greatly. Hata wale ambao walikuwa wakitoa katikati ya wiki, kama ni fungu la kumi, unaweza simama pia, maana kuna watu walikuwa kwa katikati ya wiki, na uandike kwa bahasha kwamba umetoa, na Bwana atakubariki sana. Kuna wale wanatoa katikati ya wiki kupitia paybill namba yetu, na iwekwe tu paybill namba kwa skrini yetu katika jina la Yesu. Inua bahasha hizi mbele za Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya uaminifu wenu. Bwana wabariki na wainue, na sisi wengine tuchukue sadaka kwenye mkono yetu katika jina la Yesu. Sunday hii ni Sunday ya sacrifices. Bwana wabariki. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this great opportunity, even Lord God Almighty, to bring our tithe before you. This prayer, Lord, I make on behalf of these dear brothers and sisters, that Lord, you may bless them, that Lord, you may encourage them, lift them up, heal their financial life, heal their pockets, oh God, heal their accounts in the mighty name of Jesus. Open opportunities, doors to them, oh God, even in this month of December. Lord God, I know that this month now is preparing itself because we want to usher in new year. I pray that even new year, oh God, these dear ones will never lack. In the mighty name of Jesus, you shall lead them to the ways of prosperity and the ways that God Almighty, they will become rich and wealthy in godly ways. In the mighty name of Jesus. Let these blessings, God Almighty, Jehovah God, even be passed to their sons and their daughters and their families, Jehovah God. In the mighty name of Jesus, we thank you. We give you praise for how great you are and how merciful you are. And also, Father, we want to thank you because of other givings, even to our children, O God. As also they give, I pray, will you not bless them, O Father, even in their young age? Lord, educate and teach them these ways of giving in your house. I also want to thank you because of we also that are giving offerings. I pray in Jesus' name that this one will be a godly divine discipline to give the best, O Father. And in return, dear Lord, you're going to bless us in a mighty way. We give joyfully. We give full of worship. And we give full of praise. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May the Lord bless you as we give children pia wapatiwe na waongozwe vizuri, watoe. Unfortunately, muda umeenda, wacha tusifu Mungu pamoja na wao. Watoto wetu tafadhali tusifu Mungu pamoja na ninyi, na baadaye tutawaombea. Bwana awabariki sana. God bless you. Kanisa letu ni la tumisheni, tunaweza pia toa pesa zetu za tumisheni. Bwana awabariki sana. Na wengine sasa tunaweza endelea kutoa kwaya tafadhali katika madhabahu ili tuendelee kumsifu Mungu. Amen. Kwaya wanapofika, as choir comes, ninataka niwakumbushe our pledges of CCTV tafadhali tutoe na tumuone Elder Idaya. Imefika kiwango lakini bado, na tunataka December tuwe na CCTV katika kanisa hili. Moya, karibu.
Malalamiko, oh. Inapendeza kuja mbele zako na sauti ya shukrani, ewe Baba yangu. Ni vyema kuwa na shukrani nyingi kuliko malalamiko. Oh. Inapendeza kuja mbele zako na sauti ya shukrani, ewe Baba yangu. Ni vyema kuwa na shukrani nyingi kuliko malalamiko. Oh. Inapendeza kuja mbele zako na sauti ya shukrani, ewe Baba yangu. Ni vyema kuwa na shukrani nyingi kuliko malalamiko. Oh.
Amen. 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 For about few minutes, it is also good to hear this Thanksgiving. Today is a Thanksgiving and praising. After this, we're going to pray for Lucy, who is sick.
Let's have Samuel Muchiri Thanksgiving. Samuel Muchiri. Where is Samuel Muchiri? Harakishe, harakishe Samuel Muchiri. Yes, thank you. Pamoja na hivyo tuna Mr. and Mrs. Moithe. Yes. Karibuni ndugu. Yes, hawa is Mr. and Mrs. Moithe. Simkaribie tu. Na tuwapigie makofi wamefanya siku ya ndoa leo. Tuwapigie makofi mazuri. God bless you. Wapatiwe microphone. Tusikie salamu ya mzee na salamu ya mama sasa. Amen. God bless you. Amen. God bless you so much. Yes, God bless you so much. Asante.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni David Mbogo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimefurahi siku ya leo kwa kuwa mbele zenyu. Kama sasa sijapata hiyo kari cha mzee bado. Sasa bado haijaniingia kabisa, ndio maana unaona naongea maneno inakosa. Nilipokuwa hapa mwezi wa 10 nilikuwa kijana, lakini sasa mimi ni mzee. Bwana asifiwe. Nitaongea mengi next time, nitaongea sasa sina maneno mengi. Acha nipe my wife wasalimie.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa siku ya leo tuko hapa. Kwa majina ninaitwa Jane Mwithe na nimeokoka. Siku ya leo tumekuja hapa mbele yenu kwa kutoa shukrani vile mmetushikilia kutoka mwezi wa panga hii maneno ya harusi hadi ikafika tamati. Nasema Mungu awabariki na awatende mema.
Amen. God bless you so much. Tunawapenda. Mungu aendelee kuwahifadhi na pia kudumisha ndoa yenu. Inua mkono tushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kukuheshimu sana Bwana kwa sababu ya jamii hii. Tulishuhudia ukiwabariki kuwa mume na mke, na sasa wameona ni vizuri kurudi kukushukuru. Jina lako libarikiwe. Bwana, endelea kuwafadhili, kuwainua, kuwashauri na kuwajenga ili ndoa hii Bwana iwe na utukufu na baraka tele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. God bless you so much. Yes. Muchiri, aha, kumbe ni wewe Muchiri. Yes, una confidence ya kuja mpaka hapa? Sawa. Thank you. Nena tu.
Hebrews 4:12, it says, "For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates in dividing soul and spirit, joints and marrows, and it judges the thoughts and attitudes of the heart."
Amen. God bless you.
My name is Samuel Mwangi, and today is my birthday.
Wow.
Before I continue, let me call upon my family.
Your family. Yes, the family of Muchiri. Happy birthday to Muchiri. Wako wapi hao? Family of Muchiri. Wako wapi? Na ni wewe? Oh. Okay. Kujeni hapa. Oh. Okay. Happy birthday to you. Before that, do we have somebody else who is celebrating his or her birthday? Asimame. Yeyote mwingine ana celebrate birthday? You want to sing? Birthday? Nobody.
Happy birthday. Tunasema happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Daniel and Mushiri. Happy birthday. Amen. The Lord bless you so much. Asante. We celebrate you. Father, we thank you that we surround these people with the power of the blood of Jesus, so that the very life of Christ may continue flowing in their veins and in their hearts, O God. May they celebrate many more, Father, these days of their birthdays to the glory and honor of your name. We surround them with favor. We surround them with your goodness. We surround them with victory of the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Celebrate God. Thank you so much. Happy birthday. Hata huyu mtoto mdogo, happy birthday. The Lord bless you. The Lord bless you. Happy birthday. Happy birthday, dear Mushiri. Happy birthday, dear Daniel. Happy birthday. Happy birthday. Hata wewe Daniel. Oh, okay. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Daniel. Live many, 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 many more days. Amen. I want to clarify. Tunamalizia. I want to clarify about mediation class. Mediation class is a very powerful class ambapo when you do it, you become a government agent to mediate. Kuna cases in law courts, makesi ambazo yapo katika law courts, courts zetu, and the government is doing this ili kesi za kiserikali ambazo zimekaa kwa miaka mingi iweze kutatuliwa in mediation process. In mediation process. So once you go through mediation course, you become a government agent ambapo wanaweza kukutumia to do mediation. Maana watu wengi sasa wana prefer badala ya kufollow the courses, the courts, kesi ambazo zitakaa kwa muda wa miaka mingi, many are preferring to go to mediation. Yes, na itarahisisha mambo mengi sana ya courts na makesi ambazo ziko katika court. You be given a certificate and number from the government ambayo sasa government inaweza kukutumia ili usaidie na urahisishe kazi hiyo. Na hii qualifications ni form 4. Form 4, you can become a mediator. Yes, you can become a mediator. It's also an opportunity for job. Pia ni opportunity ya kazi, maana wakati wote ambapo una mediate unapata malipo kutoka kwa court. Unanielewa vizuri? Unapata malipo kutoka kwa court. I believe there are people that know about it. Na mimi nimekuwa hapo japokuwa bado sija graduate, but I'm going to graduate. Therefore, in this church we will have a mediation center. Praise the Lord. We will have a mediation center and it will be very good. There is something else that I want us to pray for. Yes, somebody donated this freezer kwa church yetu, and we want to receive it even from the pulpit. Yes, just put it here on the altar. And I want to call Mama Wairimu. Karibu Mama Wairimu, you did powerful, you saw the need in my office. May the Lord bless you so much because of this. Tumpigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Hata maji, even water amepatiana. May the Lord bless you. Kanisa tusimame tupokee jambo.
Jina la Yesu Kristo. Watu wanaona mahitaji. May the Lord bless you so much. Inua mikono yetu katika jina la Yesu. Father, we thank you. Na ninajua kuna mahitaji yaweza kuwa uko nayo ya kijamii katika maisha yako kibinafsi. This is a sacrifice. And may God visit you at the point of your need. Father, I thank you and I give you praise. Even as I receive this freezer, oh God, water dispenser, Lord Jesus, I pray, bless this woman, bless this sister, together with her family, oh God. I pray, oh Jehovah, because of this powerful sacrifice, meet, oh God, her need according to your riches in glory. And because she has done it by faith, Lord, I pray, let there be rewards and the harvests of this kind of faith. In the mighty name of Jesus. I pray because of her husband, wherever he is, bless him, O God. I pray and send him the word of salvation in the mighty name of Jesus. Bless the children that have come from this woman. The seed of the righteous shall be great. The seeds of the righteous shall be delivered. It shall happen to her, even as she beheld, hata kama anapotazama watoto wake wakifanikiwa na wakiendelea kupata baraka na neema katika jina la Yesu. Ninakushukuru na ninakuhimidi wakati chombo hichi kinapofanya kazi katika kanisa hili. Bwana Mungu, kumbuke kumbariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. May the Lord bless you. Amen. God bless you so much. Tupigie makofi tunapoketi katika jina la Yesu. Amen. Now, imefika wakati sasa wa mwisho katika ibada hii ya kushukuru Mungu. I want to invite you now to pray, for this is the beginning of December. We want to surround ourselves with protection of the Lord. Na pamoja na hivyo, we want to pray for next year. Tunataka kuomba kwa sababu ya mwaka ujao. For about few minutes that are before us, 20 minutes, let's give ourselves from now 20 minutes. We shall do that in Jesus' mighty name. It's not enough to only to worship and praise. Also, it is very good to stand before God with our requests. Yes, they have started coming. Requests. Yes, Susan Wanjiku Bishop, mother, she was admitted at Nazareth Hospital and now she is referred to Kenyatta Hospital. May we stand on our feet. Sijui nani ameandika andiko hili. Lucy, uko wapi? We want also to pray for you. Pandisha kidogo. Wote wagonjwa wafike. Nimeelezwa kuna wengine walio wagonjwa. Yes, wafike. Tafadhali ipandishwe juu kidogo. I don't want to strain. Yes. Pandishwe. Yes, wote walio wagonjwa wafike mbele. Let them come. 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 Katika jina la Yesu. After this, we shall give our thanksgiving. After this prayer, we shall give our thanksgiving. Wote wagonjwa. Yes. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, yes, Lord. We thank you. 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 We thank you, Lord. In this worship service, you receive your healing. In this worship service, may you receive your healing. In this worship service, may you receive your restoration. In this worship service, may you receive your miracle. In this worship service, may you receive the desire of your heart. In the mighty name of Jesus. After this, we shall be going to give our thanksgiving. Prepare your thanksgiving in Jesus' mighty name. Hallelujah. Touch me once more. Let's sing that song, Touch Me Once More. In Jesus' name. Every one of us. Ninajua kuna mahitaji. Najua kuna mahali ambapo unahisi ya kwamba Bwana akuguze. Tunainua mikono yetu na tutasema, Bwana niguze katika jina la Yesu. Touch me once more. Touch me, touch me, Lord, once more.
Life of Christ flow in your veins, in your veins, in your veins. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Let the very life of Christ, the very life of Christ flow, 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 flow. In your blood veins, in your blood veins, in your blood veins, in your blood veins, in your blood veins. In the mighty name of Jesus. Thank you. Yes, Lord. We thank you, Father. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We receive by faith. Receive your healing. We receive by faith. And it has happened. In Jesus' name. Amen. Now we can thank God. Simameni sasa. Mnaweza rudi kwenye viti vyenu. And we can thank God. Hata huyu ambaye ako Kenyatta, useme a word of healing, Father, that God Almighty, you may restore her. In Jesus' name, let there be restoration of this mother. May she recover, oh God. The mother to Elder Kungu, Lord, we still pray. May she recover, oh Father. Let there be wholeness in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we worship you. In Jesus' name. Amen. Now we are praying for this month of December. This month of December, we pray that God will overshadow our ways. We pray divine, divine protection. We are praying for divine protection in the mighty name of Jesus. We pray for flourishment. Tunaomba pia fanaka katika mwezi huu. Tunaomba jamii zetu zinaposherehekea, Bwana atatulinda katika jina la Yesu. Nimetangaziwa pia huku ya kwamba kuna kolera, lakini uwezo wa Mungu utukinge na utulinde katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana. Tunatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka tuwe tukiimba wimbo huu, anafanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. I want us to sing that song. Anafanya jambo jipya, unifinyange niwe kama wewe Bwana. Yes, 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 yes. Somebody can lead that song. Somebody can lead that song. Kifupi tu katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wa damu ya Yesu. Tunaomba ulinzi wa damu ya Yesu. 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 Ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Yes, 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 yes. In a very slow mood, in a very slow mood. Sharabadabasaya. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, watu wako watakapokuwa wakisafiri watalindwa na wewe Bwana. Watu wako wanaposherehekea Krismasi watalindwa na wewe Mungu. Watu wako Bwana, mfalme wa rehema, wanapoconnect na others, Lord. Jehovah God, I pray in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, you shall keep them safe. You shall keep them safe in the mighty name of Jesus. Bwana, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na mikosi, hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo ninavyoomba jioni ya leo Bwana, watu wako walindwe, watu wako waimarishwe, watu wako waongozwe na wewe, watu wako Bwana Mfalme wako chini ya damu ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia baraka za Bwana, ninawatangazia wema wa Bwana, ninawatangazia ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuandamana na wewe siku zote, siku zote, siku zote katika mwezi huu, May God give you his words in the mighty name of Jesus. Afungue masikio yako ya ndani, afungue hata macho yako uweze kuona kile ambacho Mungu ametuwekea mwaka ujao katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we praise you. We pray for next year, O God. Na tuanze kuomba kwa sababu ya mwaka ujao. O Lord, ni wewe Bwana uvika miaka na utukufu. It is you, Lord, who crowns the year with glory. You crown the year with grace. Our year will be fruitful. Tangaza ya kwamba mwaka wako wa kesho utakuwa na mazao. Mwaka wako wa kesho utakuwa na baraka. Mwaka wako wa kesho utakuwa na mavuno. Mwaka wako wa kesho utakuwa na neema. Commanding our year. We start commanding our year ukiwa mapema. Tunaanza kucommand the year 2023. It's just around the corner. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. It's an year of greatness. It's an year of favor. It's an year of the kingdom harvest. In the mighty name of Jesus, we shall fare well. We shall flow with peace. We shall flow, O God Almighty. Dear Lord, with joy. We shall flow with the life of Christ. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we give you praise. We magnify your name. Amen. Now we shall continue praying because of next year, our time is over. But I want us to have now a moment of thanksgiving. Hii ifunguliwe vizuri. Thanksgiving is your decision and it's a command from God. Let us give thanks, sacrifices to God. Chukua sadaka yako sasa, ile ambayo na bahasha yako ya shukrani, tunajiwasilisha mbele za Mungu kwa shukrani. Sijui kama kuna wimbo wa kumsifu Mungu kwa sababu ya thanksgiving. We want to give thanks to God now in Jesus' mighty name. The Lord has been so gracious to us. The Lord has been so kind to us. The Lord has been the great one amongst us. He has guided us. He has blessed us so much. We are who we are because God has done it. We are where we are because God has done it. Yes, we are in this level because the hand of the Lord has been over us. No one is able to boast and say, it is my effort, it is my struggle, it is my wisdom, ni kwa sababu ya hekima yangu, lakini mkono wa Mungu umekuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. We shall give, even as praise and worship continue singing that song of thanksgiving. We shall give our thanks offering now in Jesus' name. Write your name on that envelope in Jesus' name. Let us have a sacrifice of thanksgiving. It is always good to be before God with thanksgiving. Yes, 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 yes. We are giving our thanksgiving in Jesus' name. Tunaweza simama sasa na tuanze kutoa sadaka zetu za shukrani katika jina la Yesu Kristo. Yes. Yes, yes, yes. Thank you, Lord. We are giving our thanksgiving sacrifices unto God. Kama hauna bahasha, tafadhali ushers wako nazo. Ushers wako nazo. Na hata wale walio chini, walio juu na sadaka zao, tafadhali watakuja kutolea hapa. Yes, wanaweza teremka waje hapa ili tutoe. Teremkeni mje hapa ili tuweze kutoa, maana hatuna kikapu kingine kule juu. Teremkeni tuje tutoe sadaka zetu. Yes. Yes.
Haleluya, tunaweza inuka tunapomsifu Bwana. Haleluya. Tuwe na shangwe, piga shangwe kubwa.
Ya mgonjwa wake. On behalf of Lea Njeri Kahiro, Lea Njeri Kahiro, tarehe 11 ni Saturday ijayo ama Sunday ijayo, tarehe 11 Disemba, anatualika katika mchango kwa sababu ya hospital bills ambazo zina accumulate mpaka 400,000. Ni vizuri ili tushiriki na yeye katika jina la Yesu Kristo. Harambee hiyo nimewapatia ama tumewapatia mahali pa kukutana nyuma ya madarasa na watafanya vizuri, na tuombee pamoja na kushirikiana pamoja na wao. Kama uko hapa na wewe ni mgeni, tukiwa tumesimama tu hivyo, wewe ni mgeni, haujatembea katika kanisa hili tena, inua mkono wako juu. Tunataka kukukaribisha. Thank you, thank you. Tuwapigieni wengi. God bless you. Ni wengi, ni wengi. God bless you so much. Kindly. Baada ya ibada utamuona Deaconess Peris. Deaconess Peris, inua mkono pamoja na Ngumi. Peter Ngumi, yes. Tafadhali watawaongoza zaidi kuhusu kanisa letu, na unaweza kulifanya kanisa hili kuwa mahali pako pa kumwabudu Mungu, mahali pa kumpenda Mungu katika jina la Yesu. Sasa nataka utazame jirani yako. We want to have a moment of prayer, a family prayer. Anza kumwombea huyu na kumbariki katika jina la Yesu Kristo. Confessing great things. Anza kumwombea huyu katika jina la Yesu. Yes, unaweza kumshika mkono, anza kumwombea katika jina la Yesu. Anza kumtabiria baraka. Start declaring blessings upon them all. In the mighty name of Jesus.